Vituo saba vya kufanya mtihani walipatikana wakijaribu kuiba mtihani wa KCPE. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa wanafunzi watajiunga na shule za upili lakini sio walizokuwa wakitarajia. Sharon Baranga anatufungulia jamvi la upeo wa TV47.
Katika juhudi ya kuhakikisha kuwa hakuna wizi katika mtihani wa KCPE, serikali iligundua kuwa kuna baadhi ya wanafunzi waliojaribu kuiba mtihani huo. Wanafunzi hao ni 320 kutoka vituo tofauti vya kufanya mtihani nchini. Walimu watakaopatikana wakijaribu kuiba mtihani pia watachukuliwa hatua.
If you choose to put your career online, we punish the children and we shall punish the teachers. Just wait and see. So those who are bold enough, who are doing so, who have already taken money from these people, must be prepared to face the consequences which are coming. I'm talking very firmly because there are some we have already caught. Not that the exam leaked, but your attempt, if you are caught with a cell phone, for example, there is a price you shall pay.
The TSC will act firmly and expeditiously on those teachers who will be found guilty of aiding in examination irregularities.
KNEC will continue working closely with the security agencies to ensure vigilance throughout the period of national examinations. Our goal remains to completely eradicate cartels who continue to cheat candidates that they will aid them in examination cheating.
Wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE pamoja na wale waliopatikana wakijaribu kuiba mtihani watapata nafasi ya kujiunga na shule za upili.
Our law says if you catch a child colluding in primary school, for that subject the child gets zero. So that will bring the marks down. Up to now, I don't think there's any child who was caught with all the papers. So even if you passed on only one, you will go to a school which is appropriate with you. Are we together? So, but they will pay for it.
Baada ya wiki mbili, wanafunzi hao ambao wamehitimu kutoka shule ya msingi wanatarajiwa kujua shule za upili watakazokuwa wakijiunga nazo.
These KCPE examination results we are releasing today will be the second last before we fully transition into the competency-based assessments under the competency-based curriculum in 2023.
Mwaka huu wanafunzi 9,000 wanaotoka katika familia zisizojiweza watafaidika na udhamini wa elimu, programu inayoendeshwa na serikali.
And this program has enabled the poor children of Kibera, of Kiandutu, or what have you, of Kisumu, children who are intelligent like I was, and who are poor like I was, and who had no chance of becoming a doctor and finally a CS like me, because the mandarins were around it. So they would sell their positions. If you are taken in alliance, people with money through collusion will buy your place and allow you to go to a high school near your area. We want to thank His Excellency the President for his wisdom, that as we speak now, there are 18,000 children whose scholarships are for the 4 years, starting from 2019. And this means that those poor will also raise their families, because when they rise, they will rise with their families.
Watahiniwa waliofanya mtihani huu wa KCPE wamefanya vyema ikilinganishwa na wale waliofanya mtihani wa mwaka uliopita. Sharon Baranga, TV47, Nairobi.